Jamani, si tuishie hapo.
Asante sana.
Zangu wa bao mmeshaanza kwani? Bado. Mshindi wa kwanza atapata shilingi 200,000 kesho. Mshindi
Makofi mengi.
100,000. Mshindi wa tatu 50,000. Nimesema nikwambieni kabisa ili niwatie chachu sasa. Ningekuwa hapa mimi leo ningechukua 200,000 kwa usiku.
Kwenye kuanza tulisema, tulikubaliana hivi, timu zote mlikubaliana kwamba nikianza mimi mchezo wa kwanza, nikapiga mchezo wa pili ataanza mwenzangu. Alafu ule mchezo wa tatu kama tutafika huko ataanza yule aliyeshinda ule mchezo ule wa pili, wa mwisho kushinda kwenye ule mchezo. Tulikubaliana wote. Baada ya kusema hayo, uwanja upo kwenu sasa. Tunawatakia mchezo mwema.
1, 2, 3. Mchezo umeanza rasmi. Boli tafadhali, Juma Boli popote ulipo. Juma Boli popote ulipo. Mheshimiwa.
Kwa ujumla nimefurahi sana kuhusikana na jambo la kuja hapa katika mambo haya ya mchezo wa bao, mchezo ambao mimi mwenyewe huwa naukodolea macho, maana si bingwa sana, lakini kwa kuangalia na ushiriki wake leo umeleta motisha na inaonyesha dalili kiasi kwamba mkuu wa wilaya kuuboresha mchezo au kusimamia uboreke ni jambo jema, na ningewapongeza hata wale washiriki na watazamaji vile vile wahamasike zaidi kuona huu mchezo ni wa kitamaduni na ni mchezo wa kizamani ambao unawahusu wazee wa zamani na vijana wawe washiriki mara kwa mara ili kuendeleza mchezo wa bao.
Asante, tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupa kashata, tumehangaika naye, tuko naye pamoja, kubwa dogo, tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie, amwezeshe, awe na imani, Mwenyezi Mungu amjalie uzima na uhai na usalama.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ambarikie. Kwa hiyo ndo hayo, mwisho wangu nimefikia hatua yangu iko hapo.
Omba uwe kwa kila mwaka mwezi kama huu, na mengine midogo midogo kama ngoma za kienyeji, kusuka mikeka nini, pia aimarishe mama, manake mambo ya uzee na mambo ya kale kwa wanawake kusuka mikeka, kuna ngoma za kalewa, kuna madogoli pia yalete hapa. Tukumbuke za kale dhahabu, mzee dawa, pasipo mzee haiongozeki jahazi.
Mimi naitwa Ahmad Mohamed, jina la maarufu ni Tolisi, ni na mchezaji wa bao sana, na niliwahi kushiriki na mashindano mwaka mmoja nilishiriki nikafika fainali mpaka nikachukua kombe, waliweka mbuzi mimi nikachukua. Lakini tangu kipindi hicho hapo mpaka sasa hivi nabaki miaka 10 hajafanyika mashindano hayo. Naona sasa hivi yamefanyika, nashukuru umezinduliwa ile mchezo wa bao. Sisi wapenzi wa bao tunakuwa tunafurahi, naona na isi serikali ili jambo zuri la kuwa karibu na watu. Bao linajumlisha undugu, linajumlisha watu kwa pamoja, kujuana. Hivi leo mimi nikienda sehemu yoyote ngeni, nikitembea kijiwe cha bao, basi nakuwa natambulikana ile sehemu mara moja, najulikaniwa mara moja kwa uzoefu wa bao tu, na inakuwa kama ndugu. Kwa hiyo mchezo huo na isi serikali hiki kitu wanaanzisha ni kizuri sana kabisa, na isi tena hata mwaka mwingine wajaribu kutufanyia mashindano kama haya ili tuwapate mabingwa na tuwe pamoja, na namna hii inakuwa vizuri. Kwa mimi yangu ni hayo tu.
Upo kwa sababu ni wakusanyisha watu kwa pamoja, moja ya amani, moja ya kujuana na moja ya michezo.
Safi. Naona kabisa kama yuko huko. Sasa inaonekana vichwa vishaanza kuwaka moto. Huku nako jambo lishakuwa jambo huku. Naona mtu mchecheme mchecheme.